Jambo la kinchi, tunakwenda ku hype match brother. Hatuzungumzii vitu ambavyo haviwezi kuisaidia nchi wala haiwezi kuisaidia club.
Sawa. Manara.
This time around Tanzania nzima inanisikiliza kutaka kujua strategy za Simba, maandalizi ya Simba. Unaambia habari za minor issue.
Yalivyo. Okay,
No, no, no.
Nimekataa shekhe, sitaki kujibu swali lako.
Manara, umetembelea mazoezi ya Simba kwa siku kadhaa, hata ni jana umefanya katika uwanja wenu wa mazoezi pale. Unaonaje ushindani wa namba? Simba ina kikosi kipana sana na siku zote umekuwa muumini wa kusema kauli hiyo. Unadhani kwa squad jinsi ilivyo itampa mwalimu changamoto katika upangaji wa kikosi? Maana kuna wakati fulani mashabiki wanasema kwa nini mwalimu anachezesha striker mmoja? Kwa nini? Wewe ni mtaalam katika soka na umekuwa katika soka kwa muda mrefu.
Unajua kila mwalimu ana mbinu zake, depend anachezea wapi. Mimi kusema kweli ni mshabiki vile vile wa Sven, ukiacha ni mshabiki wa Simba. Nataka iwe very clear. Na ushabiki wangu unajikita katika eneo moja, hasa kwenye international games. Tumeenda kucheza Nigeria, umeona namna tulivyocheza na mbinu walizokuja nazo. Umeona tulivyocheza mechi na Zimbabwe na mbinu walizokuja nazo. Ni makocha ambao hawaheshimu wapinzani wao, ndio wanakwenda kucheza away na mastriker watatu, wawili. Kulikuwa kocha wetu mmoja alikuwa anapeleka mpaka mastriker wanne, anakwenda na Chama, Kagere, Okwi na Boko. Baadaye mkiingia mnapigwa 5-4, sababu waheshimu wapinzani wako kwao. Unakwenda kucheza open game, unategemea nini? Anakuwapiga tu. Al Ahly unakwenda kucheza naye na mastriker wanne ugenini kwao au Vita, anakupiga.
Yes.
Lakini Sven anaheshimu wapinzani wetu na mbinu hiyo imetusaidia. Umeona katika dakika 180 za mechi mbili za away tumeconcede goli moja tu, na ni bahati mbaya sana. Umeona namna defense line yetu inavyoweza kushirikiana na holding midfielders wetu, namna ya kuweza kuprotect wapinzani wetu. Kwa hiyo kusema kweli mbinu zake ni nzuri, lakini wanasema washabiki wa Simba ni tofauti kidogo na washabiki wa clubs nyingine. Washabiki wa Simba wao hawahitaji uongo.
Naam.
Washabiki wa Simba wao hawahitaji kufurahi kinafiki. Washabiki wa Simba wanahitaji furaha ya kweli kweli, sio furaha ya kupokea watu tu airport, mpira hakuna.
Kweli kweli.
Sawa sawa.
Kweli kweli kweli.
Aina ya mashabiki tulionao, wakati mwingine unashinda goli tatu wanakuja wanalalamika. Nimeona mechi moja hapa, wanataka mpira mzuri na magoli mengi katika kila mechi.
Wanataka mpira mzuri.
Hiyo kwa kweli katika mpira huwa haipo, lakini ndipo ambapo washabiki wetu tulivyowajenga na ina faida zake.
Yes.
Faida zake ni kuwapa pressure wachezaji wetu kila mechi waone hii ni finali. Faida yake ni hiyo tu, kwamba washabiki wa Simba wamewapa pressure washabiki wao kuona Simba inahitaji kushinda kila mechi, wachezaji ambao ni faida kwa upande kama kwa club.
Ndio. Wachezaji wao.
Lakini disadvantage zake ni kwamba hawakubali hata matokeo wakati mwingine ya kawaida katika mpira. Kwa hiyo swala la mfano la strikers kuchezesha strikers wawili, mimi naangalia kwenye magrupu ya WhatsApp, naona kwenye mitandao Instagram, Facebook na nini, wengi wakitamani kuona kila siku strikers wawili.
Okay.
Soka la kisasa kwanza niwaambie.
Maoni haya yanamfikia mwalimu, lakini pengine yule ni professional, anaweza kaangalia kwa aina ya squad nilionayo, anaweza kufanya hivi.
Ngoja nikwambie, nisikilize, hawa ni mashabiki wa Simba.
Yes.
Sijakwambia mimi ndio maoni ya Simba. Na mimi nawaambia washabiki wa Simba, kwa soka la kisasa lilipo duniani ni clubs chache ambazo zinakwenda na mastrikers wawili. Iangalie Barcelona, Madrid, Ahly, maana usiende huko, nenda hapa. Orlando, Mamelodi. Siku hizi kunakuwa na striker mmoja, sana sana kutakuwa na second striker au attacking striker au attacking midfielder na kuja kucheza nyuma striker. Tunapokwenda kucheza na mastriker wawili, wakati mwingine unatoa gap kwa wapinzani wako kukuadhibu kama wakiwa na kikosi bora.
Yes. Manara, tunaelekea kwenda kuhitimisha mazungumzo yetu na nyie. Nini ambacho ungependa kuambia wana Simba cha ziada? Mgeni rasmi?
Mgeni rasmi ni waziri mpya mwenye dhamana ya maliasili na utalii, Daktari Damas Ndumbaro, ndiye atakayeongoza maelfu ya Watanzania na wanasimba. Lakini la mwisho kubwa ambalo ningependa kuambia wanasimba, swala la kushangilia timu yako kwenye mechi kama za leo ni swala la historia. Jana na juzi nilisema sana, Historia huwa haiji mara nyingi, ni jambo linalokuja mara chache chache. Leo washabiki wa Simba wanayo nafasi ya kwenda kutengeneza historia yao ya kwamba kizazi cha mashabiki hawa kinakuwa kizazi kinachofuzu mara ya pili kwenda Champions League. Kama vile kina Chama, kina Boko wanakwenda kutengeneza historia yao ya kwamba generation yao ya kina Chama, kina Boko, kina Mkude, kina Kagere kinakuwa kizazi cha kwanza cha club kutoka Tanzania kufuzu group stage mara mbili. Hata wengine huko mbele wakirudia, hawa watakuwa wameweka historia. Hivyo hivyo kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo nafasi ya kushangilia leo ni ya historia, sio swala la kushangilia tu. Yaani unaenda kushangilia katika jambo la kihistoria, kwamba unakuwa mshangiliaji pale timu kwa mara ya kwanza nchi inaingiza timu mara mbili kwenye group stage ya Champions League. Kwa hiyo wewe mshabiki unatengeneza historia yako na ya klabu yako. Hatuhitaji kuja mpirani kufanya picnic. Hii mechi iko katikati ya wiki. Mechi za kazi hizi. Ndio maana umeona mamechi ya Champions League ile Ulaya yanachezwa Jumanne na Jumatano. Alhamisi wanacheza Arsenal, si Wolverhampton, si nani nani. Jumanne, Jumatano wanacheza wanaume duniani. Hii mechi ya kiume, mechi hii ni maana yake inahitaji support kweli kweli. Sio mechi ya Jumapili hii ya kwamba unaenda na watoto. Ngoja nimalize. Kwa hiyo ningeomba mshabiki anayekuja, hukatazwi kuja na mtoto wako, lakini tunahitaji kushangilia zaidi. Neno Wida liingie. Wazimbabwe wameandika kwenye magazeti yao, wameshatetemeka. Tuwatetemeshe tokea mwanzo.
Yes.
Yaani tukiwapush wale kwa kelele zetu, tukawazomea wakiugusa mpira. Wale kina Boko. Sasa hivi walikuwa wananiambia hapa, captain wangu alikuwa ananiambia hapa, zimebaki dakika 90 tu na tuendelee kumwomba Mungu.
Ndio.
Sioni nafasi ya sisi kutofuzu. Captain, haya ni maneno ya mchezaji mkubwa namba 9 wa timu, captain. Na mimi nawaambia Watanzania, zimebaki dakika 90. Support yenu, dua zenu wale ambao hamtakuja na sala zenu ndio zilizobakia. Sisi tushatekeleza majukumu yetu, tumefanya maandalizi yetu, tumefanya kila kitu kinachostahili kufanywa ili tushinde. Hope tutashinda leo, na baada ya pale kesho tunakwenda Zanzibar kuwasaidia wenzetu katika wizara nini. Lazima. Asanteni. Shukrani.
Asante sana Haji Manara, afisa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bwana, na kitu kimoja nataka niongee hapa kuhusu mashabiki wa Simba. Labda hata Haji hujaondoka. Unajua mechi za namna hii mashabiki hawakawi kukata tamaa. Kwa mfano ghafla Platinum wamepata bao la kuongoza. Hizi ni mechi ambazo huwezi kuzuia opponent kufunga. Ni mechi ambazo
Kufunga na.
Ziko open.
inabidi ufunge mara nyingi. Anafunga moja, unashinda 3-1. Nani anakwenda? Unashinda 4-1.
Unafunga?
Kwa hiyo kwa mfano Nkana si alipata bao la kuongoza hapa?
Yes.
You have to score. Kwa hiyo mashabiki wasimame nyuma ya timu kwa aina yote ya matokeo yanayosimama uwanjani.
Kuisupport team.
Maana mimi nawajua mashabiki wa Bongo.
Japo soka nako la matokeo ya kikatili.
Platinum kapata bao la kuongoza dakika 6 pale. Unashangaa uwanja wote uko kimya.
Kama umenyeshewa mvua.
Wakati Simba kufunga mabao matatu uwanja wa Taifa ni kitu cha kawaida au manne, lakini wao tayari mashabiki muda wote wanacheza na akili ya mechi iliyopita kwamba wana sasa jamaa wana away, hamna away goal. Sasa hivi mtu anashinda popote na unafunga mabao mengi popote, home or away.
Okay, kuna nafasi pia tuzungumze na shabiki mwingine wa Simba hapa kabla ya kuungana na mwenzetu Brown Mbawa kutoka 97.3 Wasafi Mbeya kule, atuambie mashabiki wa Simba wanasemaje.